Kama yeye ni mtume, ni kwa imani yake yeye, sio ya Uislamu wala sio ya kwangu. Na huo utume alipewa na nani na lini na kitabu chake kinaitwaje? Sababu Yesu nabii na mtume kitabu chake ni Injili. Musa nabii na mtume kitabu chake ni Torati. Muhammad nabii na mtume kitabu chake ni Qur'an. Daudi Zaburi. Sasa Yesu kitabu chake kinaitwaje?
Anasoma Biblia,
Kwa nini asome kitabu cha mwenzie na yeye ni mtume? Yaani bado anategemea mwongozo kutoka kwa mwenzie. Kwa nini asitegemee mwongozo wake?
ana watu wengi sana kwenye kanisa lake.
Na ndio maana nimesema kumwamini wanayo haki ya kumwamini wao, kwa sababu ni nabii wao na wamekubaliana nao. Na mimi kuna watu wananiamini ni wangu, wakienda kwa IPM wanaonekana ni wajinga. Kwa ndivyo maisha yanakwenda. Lakini mimi kama mimi siamini kwamba ni mtume.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wetu popote pale ulipo, nadhani uko salama kabisa. Ni siku nyingine leo tumefika hapa kwa Sheikh Mwaipopo tuzungumze kidogo. Ye ni mhubiri lakini hatuoni kwenye huduma zake ama kwenye ibada zake akiwa na ibada za kuchinja, yani ibada za kafara kama tunavyoona kwa Prophet IPM muda mwingi anakuwa na ibada za kuchinja, yani kunakuwa na siku maalum kwa ajili ya ibada za kuchinja. Inachinjwa mbuzi, kuna maneno unaongea pale na nini ili mambo yako yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo Sheikh Mwaipopo nakwenda kuzungumza. Mheshimiwa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Okay.
Naam.
Nimekuja kwako bwana. Kwanza hongera sana kwa huduma ambayo unaifanya ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kuhubiri. Hongera sana.
Nashukuru, asante, asante, asante sana.
Kwa muda ambao umekaa kwenye huduma kumtumikia Mungu, hatuoni ukiwa na ibada za kafara. Hii labda kwako unaona nini mpaka haupo huko?
Hapana, sio sipo. Ibada ya kafara ni kweli ipo, lakini inategemea mtu ana tatizo gani. Si kila tatizo lazima mfanye kafara. Kafara ni kitu muhimu sana, na hichi watu wengi hawajui. Na wengine ukimwambia na kwamba ni ushirikina, unajua tatizo watu wengi shekhe, tumejua dini bila kujulishwa dini. Na watu wengi wanafikiri kila anayejua kusoma Qur'an anajua dini, au kila anayejua kusoma Biblia anajua Ukristo. Uongo. Biblia imeandikwa kwa Kiswahili hiyo, hakuna mtu ambaye hawezi kuisoma. Kwa nini wameweka kuwa na chuo cha theolojia? Ni kwenda kukufundisha yani ujuzi wa juu wa Biblia, kwamba hili neno limetamkwa hapa, usije ukafikiri liko hivi, liko lina maana hii na hii na hii. Unaelewa? Qur'ani unaweza Mwarabu mwenyewe aliyezaliwa Arabuni, Saudia, Omani, Dubai, anaongea Kiarabu na amesoma shule ya Kiarabu, ukimpa Qur'ani hawezi kusoma. Mwarabu kabisa piwa, lazima afundishwe kuonesha haya ni maneno matakatifu, hayasomwi kwa akili zako, yana utaalamu wake. Sasa bahati mbaya wengi sisi tumekuwa tunaishi kwa hisia au kwa chuki tu, kwamba jambo umelifanya wewe, mimi silitaki, madam mimi siliwezi, basi kwangu ni baya. Au kwa kuwa amesema huyu wa dini nyingine, mimi sitaki, nikisema kweli nitatokana na msupport mtu wa dini nyingine. Uongo mtupu. Sasa namna hii haifai. Kuchinja ukiangalia ni ibada kubwa mno. Sisi Waislamu tunasema ibada hiyo ilifanywa na Nabii Ibrahim. Ibrahim alitaka kumchinja mwanaye. Wakristo mnasema Isaka, sisi tunasema ni Ismail kwa mujibu wa Qur'an. Na ndio maana Ibrahim akaitwa baba wa imani, baba wa mataifa. Imani yake imethibitishwa pale. Ndio. Wewe unafikiri jambo dogo kumtoa mwanao? Mataifa yametofautisha, yametokana pale kwamba Ibrahimu amemzaa Ismaili, kamzaa Isaka. Waarabu wote wametoka kwa Ismaili, Bani Israeli wote wametoka kwa Isaka. Ndio taifa la dunia nzima limetokea pale, baba wa imani, baba wa mataifa. Ukisoma hicho kisa kipo na ndani ya Qur'ani, muda sinao, tafanya utafiti, nitakuja kuonyesha siku nyingine. Kulikuwa na tukio limetokea mpaka wakachinja mbuzi. Kuna mtu aliuawa wakati wa Nabii Musa, kauawa kabisa. Watu wamehangaika kumtafuta, haiwezekani. Nabii Musa akamwambia achinjwe mbuzi, ng'ombe, kama sikosei mwekundu au mweupe. Yule ng'ombe baada ya kuchinjwa, kile kichwa kikaenda kikawekwa kwa yule mtu aliyeuawa. Yule mtu akasema mimi nimeuawa na fulani fulani fulani.
Akasema ndio.
Yaani, ngoja, kile kichwa cha mnyama kilienda kikawekwa kwa mtu aliyeuawa,
Baada ya kuchinjwa ng'ombe, nimeuawa na fulani fulani fulani.
akaanza kuongea.
Ibada nyingi zamani za manabii kabla ya Mtume Muhammad ilikuwa ni kuchinja, ni ibada kubwa mno. Na unapochinja usichinje kanyama kaliko konda konda, uchinje ngamia, uchinje ng'ombe, uchinje mbuzi, uchinje kondoo aliye nona, alafu nyama yake wa ile watu maskini kabisa. Ile ni kafara kubwa sana. Labda nikueleze kitu kimoja, nilikuwa na jamaa yangu mimi yuko Marekani. Yule bwana alikuwa na maradhi makubwa ila mke wake. Nikamtumia mafuta haya ndio kuonyesha hapa. Yule bwana akatumia ile mafuta, baada ya kutumia nikamwambia, akasema bana sijapona. Kutumia ya pili akasema bana naona nafuu kidogo, napata nafuu. Nikamhoji tena, unajua mtu akiwa mbali shekhe huwezi ukamjua kama anavyokuona wewe. Nikamhoji nikagundua bwana ana tatizo fulani. Nikamwambia sikiza shekhe, hebu fanya kafara ya kuchinja. Nichinje nini? Nikamwambia tafuta ngamia au tafute ng'ombe uchinje wanyama wakubwa wale chakula maskini, na hiyo nyama usichukue hata shilingi, wape tu bure maskini. Marekani tapata wapi ngamia? Mbona unaanza kunipa maisha? Nikamwambia nimekushauri.
Ng'ombe.
Au ngamia. Au uwezi tengeneza hata kwa Afrika madrasa, kama una ndugu zako watumie tu watu wajenge madrasa ndogo tu, lakini iwe nzuri, watoto wasome Qur'ani mle, au la ujenge hata kama msikiti kadogo vijijini. Yule bwana akaona kama mimi nimempa labda mzigo, na anasema na maisha na kwenda na maisha. Yule bwana akatafuta mtu mwingine, akahangaika kule, amehangaika, ametumia kama dola 6,000 wallahi billahi kujitibisha, ikashindikana. Huku kwangu alivyokuwa ameshapata unafuu, hali ikarudi tena, akarudi tena kwangu, akaniambia shauri semaje? Nikamwambia sikiliza bwana, mimi sifanyi kazi na watu wajinga, maelekezo yangu ndio nafuu kwako. Mimi sihitaji wewe ufe au uangamie, utapata faida gani? Sasa ulisemaje? Nikamwambia lazima upate mnyama achinjwe. Tuchinje mnyama? Nikamwambia ndio, itabidi uchinje mnyama. Tutapata wapi mnyama? Kama ngamia wapo Tanzania hakuna, Mombasa wapo, Kenya Nairobi wapo, tafuta achinjwe. Sasa yeye alikuwa anaishi kwamba labda mimi namueleza ili labda ni yule ngamia nimuuze. Akaniambia Kenya nayo ndugu zangu nitawaambia watoto ngamia huyo nitawatumia hela wao. Nikamwambia hivyo hivyo ndio vizuri. Wallahi Mungu nisaidie. Yule bwana alichinjwa ngamia, akawekwa manuizi pale, watu wakafanya dua na kisomo na maombi. Dua ni maombi, watu wasitichwe neno hili dua. Dua ni Kiswahili, Kiarabu, kwa Kiswahili maombi. Yes. Yakafanywa maombi pale mazito kabisa ya Kiislamu. Baadaye yule bwana akaambiwa tumeshamaliza kazi yako. Kulikuwa na kamadrasa kadogo tu, tena gharama yake ndogo tulikuwa katoa kama dola 2,000. Madrasa kweli imejengwa kisasa kwa milioni 4 na kitu 5. Madrasa asa tutakuja kupeleka siku moja ukaione. Ikajengwa ikarabatiwa, wale watoto siku ya kwanza wanaingia kwenye madrasa, ikafanywa dua kubwa sana ya kumwombea. Wallahi na hapo yule bwana alikuwa hawezi kutembea. Sasa hivi mzima wa afya.
Marekani.
Anakula bata vizuri, ana maisha. Kwa hiyo tatizo watu wengi shekhe, tunaendesha mambo ya kiimani kwa hisia. Ukimwambia mtu anakwambia ushirikina huo. Shehe, unajua maana ya ushirikina? Watu wajue nini maana ya ushirikina. Ushirikina shekhe ni kitu kibaya sana. Ushirikina ni kumtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu kuleta msaada kwako kwa vyovyote vile. Mfano wewe umeugua, unaumwa sana na una imani Mungu yuko na una imani Mungu anaweza kukusaidia, lakini Mungu hawezi kushuka hapa akakuletea dawa wewe. Haya, mimi ndio Mungu au mimi ndio Yesu nimekuja na dawa, au mimi ndio Muhammad nimekuja. Hapana. Mungu akuleta utaratibu huo, ila kuna utaratibu ambao ufanywe ili wewe upone. Sasa tatizo, watu wengi wanafikiri utaratibu wa kufanya wewe ili upone ni kuomba tu Rabbana atina fid dunya hasana subhana. Hapana, usidanganye watu. Ingelikuwa ni hivyo, Saudia wasingejenga hospitali. Sio kama naeleweka. Saudi Arabia wasingejenga hospitali. Saudia ndio nchi yenye wanavyuoni wakubwa duniani, ambaye akikusomea aya za Qur'ani kina Sudesi, kina Hudhaifa, kina nani, unapona. Lakini kuna maradhi mengine lazima uende na vitendo.
Na ndio maana hata Mtume akasema kwa Waislamu sallallahu alaihi wasallam, kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na umauti.
Okay. Turudi hapa kwa Prophet IPM, maana umezungumza kwa mifano iliyo hai. Prophet IPM namna anavyoendesha ibada zake za kafara, tumeona baadhi ya watumishi wengine wakubwa tu wana majina makubwa na wanafahamika kweli kweli, wamekuwa wakimkosoa na kumpinga vikali kuendesha ibada zake za kafara, kwamba huyu kijana mdogo ameibuka juzi, anaiendesha ibada za kafara sio na nini, ni nabii wa uongo sio na nini. Hii unapata picha gani?
Kwanza mimi kukiri IPM kwamba ni nabii kwa mujibu wa imani yangu mimi siwezi kukubali, kwa sababu mitume wameshapikwisha. Mtume wa mwisho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kutokea mtume yake tukamwita mtume, haifai kwa imani yangu. Na yeye IPM wa kusema ni nabii wa Waislamu, naomba watu walielewe hilo, sababu tusipende kuwataki watu kwa mambo yao. IPM amesema ni nabii wa Wakristo. Umeelewa? Na hata Wakristo wamegawanyika. Wakatoliki hawakubali kabisa hayo mambo, Walutherani hawakubali hayo mambo, Wasabato hawakubali hayo mambo, Waanglikana watu wake yeye, Wakristo wake, wa dhehebu lake, yeye ndiyo nabii. Kwa sababu watu tuwaeleze waelewe, yeye ndiyo nabii. Sasa tunarudi, je, kama nabii kwa ibada hizi za kuchinja au kama yeye tuondoe nabii kwa ibada ile ya kuchinja anayofanya ni sawa? Sasa au wanaompinga inawezekana ni roho za wivu, husuda, ubinafsi. Ndio, kwa sababu ibada ya kuchinja sio dhambi, sio kufuru wala sio ukafiri.
Okay. Okay. Kwa hiyo unavyomuona Prophet IPM ni kwamba ni prophet yeye, lakini we unapinga kwa uprofeti wake.
Mimi napinga kwa sababu mimi na miongozo yangu ambayo ni Qur'an. Qur'an imeniziwia na imenidhibiti kwamba mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema na yeye ni mtume nimekufuru na nakwenda motoni. Sasa kwa nini bebe mzigo wa dhambi wa wangu? Kwa ndio maana nasema kwamba ndio hata Wakatoliki hawakubali kwamba kuna mtume. Katoliki ana padri, ana katekista, ana padri, ana askofu, ana shemasi, ana bluda, ana sister, ana kardinali, ana papa. Basi hivyo ndio vyeo vyao. Hakuna mtume. Kwa hiyo ni wazi kwamba hata wao hawamtambui. Kwa hiyo kama yeye ni mtume ni kwa imani yake yeye, sio ya Uislamu wala sio ya kwangu.
Okay. Kwa hiyo ana haki ya kujitangaza kabisa.
Ya, na haki yake, haki yake.
Labda kuna ukaribu wowote na yeye, yaani wewe na Prophet IPM hamna ushikaji?
Hapana, hapana. Huwa namuona. Huwa namuona tu.
Nyinyi wote ni watumishi wa Mungu, kuwa karibu ni muhimu kweli kweli, kwa sababu wote mnatangaza neno la Mungu ambalo linaokoa.
Inategemea sasa yeye anatangaza Mungu gani na mimi Mungu gani na kwa mifumo gani. Sababu hata sisi Waislamu kuna mambo tunatofautiana. Sasa sijui anatangaza Mungu gani na huo utume alipewa na nani na lini na kitabu chake kinaitwaje. Sababu Yesu nabii na mtume kitabu chake ni Injili. Musa nabii na mtume kitabu chake ni Torati. Muhammad nabii na mtume kitabu chake ni Qur'an. Daudi Zaburi. Sasa Yesu kitabu chake kinaitwaje?
Anasoma Biblia,
Kwa nini asome kitabu cha mwenzie na yeye ni mtume? Yaani bado anategemea mwongozo kutoka kwa mwenzie. Kwa nini asitegemee mwongozo wake? Na ndio maana nikasema huu utume wake mimi I don't know, siwezi kujadili. Nitakuwa kama vile labda namdestroy katika kazi zake. Kwa ni bora nimwache hivyo, lakini kwa imani yangu mimi naamini utume umekwisha.
watu wengi wanamwamini, ana watu wengi sana kwenye kanisa lake.
Na ndio maana nimesema kumwamini wanayo haki ya kumwamini wao, kwa sababu ni nabii wao na wamekubaliana nao. Na mimi kuna watu wananiamini ni wangu, wakienda kwa IPM wanaonekana ni wajinga. Kwa ndivyo maisha yanakwenda. Lakini mimi kama mimi siamini kwamba ni mtume.
Umekuwa ni mtumishi ambaye yani hatuoni ukiwa karibu na watumishi wenzako
Watumishi gani wenzangu?
na mashehe, lakini pia hata watumishi wengine kama maaskofu.
Kwanza mimi askofu na waheshimu, lakini siwezi kuwa karibu nao kwa sababu kila mmoja ana ibada yake na ana mifumo yake. Askofu anaabudu Jumapili, mimi Ijumaa, na kwa siku mara tano kila siku. Askofu yeye ni kwa wiki mara hii au mchungaji. Hatuwezi kuwa karibu. Ila namheshimu, ni binadamu. Na lazima niheshimu, ni kiongozi wa watu. Lazima nimheshimu. Na kama nikimdharau nafanya dhambi na ni makosa katika Uislamu. Kuwa karibu na mashehe, mimi niko karibu sana na mashehe. Wale mashehe wema wacha Mungu. Sio wale mashehe msambituna ambao ni after money. Mimi ushehe namna hiyo na kuna yani sina muda na kueleza wazi kwamba wewe shehe hufai.
Ikitokea
Wapo.
Hiyo sawa.
Wapo. Mtume kasema sio achane nayo, wapo shekhe. Unajua ni dini, wala asemi yeye wala mimi. Mtume kasema wako wanavioni waovu. Wanavioni ndio ile nikwambia. Mwanachuoni wa Kiislamu, wa Kikristo, wa Kirani. Sasa hapa mtume anakusudia msomi wa Kiislamu, wako wanavioni waovu.
Sawa.
Yeah.
Ikitokea umekutana na Prophet IPM live kabisa, pap pap, utamwambia nini?
Kumwambia mimi nitamshawishi wewe Muislamu.
Arudi nyumbani.
Hilo ndio nitapenda. Na yeye atanishawishi mimi Mkristo. Kwa hiyo tutaweka maandiko mezani.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.